Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidi ahli al-ardi was samawat wa ala alihi wa sahbihi alhudat athiqat. Amma ba'd, sijui kwa nini rafiki yangu huyu ameamua kunionea leo. Ajua kwa mimi siwezi kumuonea, kwa ajili sio kawaida yangu na yake kunifanyia namna hii, na tushazungumza naye siku nyingi, mara nyingi, lakini sasa ukijimakini pahali fanya utakalo, huyu mkosa. Wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun kama anna aina sukhti tubdil masawiya. Umpendaye huoni kosa lake na umtukiaye huoni wema wake. Hii ni kawaida ya binadamu. Binadamu akimpenda mtu yoyote haoni kosa lake hata akamkosea, na akiwa nimemkosea kweli humtakia udhuru. Huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Na asiompenda haoni wema wake hata akimtendea wema. Akimtendea wema atamfanyia tawili katika wema wake. Asokupenda akikupa utasema umemwona hunipa, hunivuta huyo, lakini hanipati. Akupendaye asikupe chochote utasema umeona hakunipa, kuna makubwa zaidi ataka kunipa. Hii ndo kawaida ya binadamu. Mwenyezi Mungu atujalie tupendane, tuwe kitu kimoja chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika Markazu Salihina. Markazu Salihina tumemsikia Ustadh Muhammad, na saa nyingine yatakikana namna hii, na aliyotufundisha haya ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema ana sayyidu waladi adama wala fakhr. Fika wakati lazima ujitokeze, ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdil Muttalib. Kuna wakati hufika namna haya, na haya aliyonena ni kweli. Na ikiwa kuna watu hujifakhiri na riadha yao na mambo yao na utukufu wao, tumesikia hapa kina Al-Habib Saleh na kina Habib Ahmad Badawi na mambo yao walioyafanya, ambao kwamba hakuna mwenye kuyapinga katika miji yetu. Wacha Afrika Mashariki, hata utoke nje uende kokote, mtaje Habib Saleh hatajulikana. Na ikiwa kuna riadha ya kusomeshwa ya Kipokomo, basi twasema ni Markazu Salihina pia, kwa ajili imefanya kazi kubwa ya kusomesha na kutoa tulabul ilmi. Mwenyezi Mungu aiweke, aibarikie, awabarikie walimu wake, awape kila la kheri. Na yote yamepatikana kwa nini? Kwa ikhlas. Kitu ambacho kwamba chenye kuinua lolote ni ikhlas. Ikipatikana ikhlasi, jambo litainuka bila mushkili. Na kukikosekana ikhlasi, jambo hata liwe ni namna gani haliinuki, bali litapanda kisha litadindimia kwa kukosekana ikhlasi. Sheikh Ali Uthman ambao kwamba tumemuona mwenye Badawi wa Kipokomo kama tulivyoambiwa, ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni mukhlis, mukhlisun fi amalihi, mukhlisun fi ta'limihi, mukhlisun fi mahabbatihi. Alikuwa ni mukhlis katika kila jambo lake, Aliwapenda Ahlul Baiti kuwapenda kweli, alijitolea kusomesha, kujitolea kikweli, amefanya mambo aliyoyafanya kwa ikhlasi. Ikhlasi kama ile leo ndo twaiona Markazu Salihina yashika bendera katika mambo mingi, si kwa kina Ustadh Muhammad wala ndugu zake wala wadogo zake wakubwa zake, ni ikhlasi ya baba yao na ukweli wa baba yao unawapeleka mbele na utawapeleka mbele madamu wa imeasisiwa kwa ikhlasi. Sheikh Ali alikuwa ni mtu mpole, mkimya, tumemuona alikuwa ni mtu licha kumtukana mtu hata kuzungumza na mtu pengine mpaka umzungumzishe yeye. Leo mambo mingi yamepotea katika dunia kwa ajili ya nini? Kwa ajili tumekosa ukweli, tumekosa ikhlasi, tumekosa halali, tumekosa mahaba, tumekosa mambo mingi. Twaenda katika akhiru zamani, tumekosa watu wa kweli, hatuna tena watu mukhlisina, hatuna tena. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kubashiri zama zitakazokuja mwisho, ambao kwamba ni hizi zama zetu, ametoa bishara nyingi. Katika jumla ya bishara, yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu. Kuna zama ambazo kwamba zitakuja, yule mrongo sana ndio huonekana ndio mkweli sana, na yule mkweli huonekana ndio mrongo. Leo hufika wakati mtu humwambia mwenzake, ukiwa mkweli utakufa maskini, weka na ukweli wako tu. Ukweli ushapitwa na kina Saidina Abubakar ni Siddiq, hakuna Siddiqi mwingine atakayokuja. Kuwa mkweli kufa maskini. Leo warongo ndio tuwapigia makofi na kila kiwa mrongo zaidi ndio twampigia kofi zaidi. Wa kweli leo wako wapi? Hakuna, na wakiweko hawatakikanwi. Maulana Al-Haddadi wakati wake ule asema, madha sidqu wa ahlu sidqi ya Sa'du qad madhaw fala tatlubanna sidqa min ahli dha zaman falaysa lahum sidqun wala ya'rifunahu kad irtabaqu fi lujjati almaini wad-daran. Ukweli umepita na wakweli, usitefute ukweli wakati wa zama hizo. Asema wakati wa zama zake, haya aje kwetu atasema nini? Ndio hizi zama ambazo kwamba sisi twaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitolea bishara katika mambo mingi, na katika jumla mambo aliyotolea bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sayati alaikum zamanun la yakunu fihi a'azzu shay'in min thalatha, kutakuja zama hakuna kitu ambacho kwamba kitakuwa kigumu kupatikana katika zama hizo kama vitu vitatu. Cha kwanza nini? Asema dirhamu min halalin, dirhamu ya halali, pesa ya halali. Leo mimi na wewe, nani mwenye pesa ya halali? Hutafuta pesa kwa njia yoyote, udanganye, useme urongo, ujenge, uvunje, wewe muhimu pesa iingie tu katika mfuko wako. Kisha kwambia wacha pesa ziingie, abuabu tauba maftuha, milango ya toba iko wazi, hujali wewe. Ule mmoja alionekana akiomba dua akimwambia ya Rabbi nipe nipe, kila wakati umuomba Mwenyezi Mungu nipe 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 nipe. Mmoja akamsikia akaambia, muombe Mungu akupe halali. Asema sitaki kumwekea masharti Mungu katika kumuomba. Mimi namuomba hajanipa, umwekea masharti. Sitaki kumwekea masharti, mwate anipe, kisha baada ya kunipa tena tutaziangalia tutazisilimisha namna gani. Dirhamu min halal leo hakuna.
Zamani watu wakijifakhiri kufanya kazi kwa mikono yao, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifu, man amsa kalan min amali yadaihi amsa maghfuran lah. Mtu akiingilia jioni amechoka kwa kazi ya mikono yake kwenda kutafuta halali, mtu kama huyo usiku ule atakuwa amesamehewa madhambi yake. Nani leo mwenye kutafuta halali? Saidina Ali ibni Abi Talib asema siku moja alishikwa na njaa. Huyo Saidina Ali mume wa Sayyidatuna Fatima, asema alishikwa na njaa, akashauriana na mke wake. Mke wake Fatima akaambia, toka ukatafute chakula. Asema nikatoka nje ya Madina, atefuta vipi nitapata chakula? Asema nikifika pahali nikampata mwanamke amekusanya udongo kama ataka kujenga nyumba ya udongo au atakujenga kitu fulani. Akaambia naomba kazi, hamjui ni nani? Akaambia kazi iko hii. Hawataka nini? Akaambia nataka unichochee maji kwenye kisima ndoo 30. Kila ndoo moja nitakupa tende moja. Kila ndoo moja tende moja. Sayyidina Ali asema nikafanya kazi hakuna kitu nyumbani, mpaka mikono ikafanya malengelenge, ikafura, mpaka nikatimiza ndoo 30. Akanihisabia na yeye tende 30 bila kunizidisha hata moja. Nikenda kwa Mtume nikamweleza. Mtume akaambia ziweke hizo tende tule na wewe, kwa ajili hizi tende ni za baraka. Kwa hivyo dirhamun min halal, zama ambao kwamba dirhamu kutokana na halal. Wazee wetu hawa waliopita walikuwa wakila halali, ndio ukawaona namna gani walibarikiwa. Na la pili, wa akhun yustanasu bihi, kutafika zama watefuta ni nani nikae naye nipumbae naye. Kila unayekaa naye hakupeki kwa Mungu, hukupeka kwa sheitani. La tatu ni jambo gani? Wa amalun yu'malu bihi au sunnatun yu'malu biha, na sunna ambayo kwamba yafanywa kazi. Na katika riwaya nyingine, au ilmun yu'malu bihi. Itafika wakati ilmu nyingi, lakini ni ilmu za sathi tu, za juu juu, hakuna ilmu yenye kufanyiwa amal. Kwa hivyo ikhwatal iman, tukitaka kufaulu tusile haramu. Tukitaka kufaulu tusiwe ni ndugu wenye kuongozana katika mambo maovu. Tukitaka kufaulu ni lile utakalolipata la dini, kwanza litumie wewe, kisha umfundishe mwenzako. Ndio Sayyidina Al-Habib Ahmad bin Hassan Al-Attas katika dua yake asema hii ni dua jamia shamila. Mtu akaomba dua hii kila siku, Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya khairi. Amuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amalin wa rizqan wasi'an la tu'adhibna fihi. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.